EATV tumevuka mito na mabonde kwenda kutazama mradi wa maji uliopo kata ya Kibaya na ambao tanki lake limejengwa eneo la Kigamboni, kata ya Partimbo.
Ukamilifu wa mradi huu hasa tenki hapo juu itakuwa ndio suluhisho la kuweza kupatikana huduma kwa maji kwa uhakika kwa wakati katika mji wa maeneo haya, mji wa Kibaya.
Mbali na wengi wa akina mama kutumia muda mwingi kusaka maji kuliko kufanya shughuli zingine za maendeleo, imeelezwa pia kuwa uhaba huu unahatarisha ndoa zao.
Umeenda kufanya nini mpaka saa hizi? Watoto machungani ameenda bila kula, bila hata kunywa chai. Saa ngapi sasa umekuwa sasa unaenda kuomba msamaha kwa mzee mwingine, unaenda kuleta waje kuombea msamaha uingie nyumbani.
Na korongoni naenda saa 11. Bahati nzuri Mungu ni mwema, maji yetu hayajatusuru. Changamoto tunaonayo, tunasubiria, tunalilia wa ndugu zetu ambao tumewachagua tutafutie mambo ya maji.
Najua sisi namwambia wewe nendeni chota maji.
Katika kikao cha ushauri cha wilaya ya Kiteto kilichoketi chini ya mkuu wa wilaya ya Kiteto Mbaraka Batenga, pamoja na mambo mengine, tatizo la maji likazungumzwa.
Wanachimba mchanga ili maji yapande juu, wachote yale maji. Wakati mwingine mabaki ya yale maji wanayaacha usiku, mbwa analamba, wanyama pori wanalamba, mapaka yanalamba.
Ina watu wengi wamelalamikia, na haya malalamiko tumeshafikisha kwenye ofisi yao. Mtu anatumia unit 8 analetewa bili ya 250,000.
Meneja wa mamlaka ya maji safi na salama RUWASA hapa Kiteto, Mhandisi Stefano Mbaruk, akizungumzia maeneo yenye changamoto za maji na ambaye yatatatuliwa na mradi unaogharimu shilingi milioni 453. Hapa anaeleza.
Na changamoto ya upatikanaji wa maji katika mji wa Kibaya, hasa eneo la Ngarenaro, Mafichoni na Kigamboni. Tunaamini kwamba ukamilifu wa mradi huu hasa tenki hapo juu itakuwa ndio suluhisho la kuweza kupatikana huduma kwa maji kwa uhakika kwa wakati katika mji wa maeneo haya, mji wa Kibaya. Mwishoni mwa mwezi huu huo umekamilika, uanze kutoa huduma kwa wananchi wa maeneo haya.
Kwa upande wa wananchi wa mji wa Kibaya pamoja na Partimbo, nao wanaeleza changamoto za maji.
Maji bado, yani shida iko kubwa sana. Tunaomba mkuu wa idara ya maji afuatilie hili tatizo la maji ili wananchi wote tuhakikishe kila mwananchi anastahili kupata maji.
Lakini bado maji ukienda asubuhi unapata mpaka saa 6 ndio unapata maji. Naona bwana, ingalau watu hawa ukiwaambia wanakuambia kwamba oh, wakandarasi wanaendelea, wakandarasi wanaendelea kweli.
Mtazamaji wa EATV, changamoto ya maji ni kama jinsi ulivyosikia hivi sasa, na wamedai kuwa kuna uwezekano mkubwa wa kuondoa changamoto hii ya maji hapa Kiteto kwa kukamilika kwa mradi huu. Nikiripotia EATV saa 1 kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.